Yes, habari ni kubwa sana kuhusiana na jezi za klabu ya soka ya Yanga. Ukizungumzia Edo Kumwembe, mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimichezo nchini Tanzania, Afrika Mashariki, pia amepata maarufu kupitia magazeti mbalimbali ya Mwanaspoti kwa zile makala zake ambazo huwa anazipangilia pia. Sawa, Edo Kumwembe alisafiri na timu ya klabu ya timu ya Yanga na kwenda kule nchini Morocco, na pia hajaacha baada ya jezi kutoka na watu wakatoa maoni, basi naye ni miongoni mwa watu ambao walitoa maoni juu ya hizo jezi mpya za msimu unaokuja za klabu ya soka Yanga wa 21 22, hasa ule wa ugenini, ama klabu ya soka Yanga itakuwa navaa huu uzi basi wakiwa wanacheza katika michezo yake mbalimbali ya nje ya Dar es Salaam, ama tunasema kwamba away. Sawa bwana. Sasa Edo Kumwembe hajaacha kitu, anasema hivi, usiache mbachao kwa msala upitao bwana. Sasa yeye ameacha maoni na sisi tunawasilisha kwako. Edo Kumwembe anasemaje kuhusiana na Yanga? Ameandika kwamba eti jezi ukivaa lazima uvae barokoa, ina mikusanyiko ya watu, alafu zile emoji za kucheka zimehusika sana kupitia kwenye Instagram Edo Kumwembe. Sawa, Yanga kuna ujumbe wenu hapa, ingawa kweli tumekubali jezi yenu kali. Umeelewa vizuri eh? Ameandika hivyo bwana Edo Kumwembe mara baada ya kuweka hiyo post yake na kuziona hizo jezi mbalimbali ambazo zimebuniwa na Sheria Ngowi ambavyo tumekuambia hivyo, lakini watu wengi wanazizungumza kwa namna nyingi sana pia kwamba ni jezi bora, jezi nzuri, lakini zina watu. Unajua bwana, utani hauishi bwana, utani hauishi kabisa baina ya pande mbili sana hizi ambazo mara nyingi zimekuwa zikitaniana. Nazungumzia klabu ya soka Yanga na Simba. Itakuwaje? Mara nyingi mashabiki wamekuwa wakitoa hukumu pia, lakini pia wakibishana sana vikali kuhusiana na hizo jezi. Lakini wewe mwana Yanga unazionaje? Lakini pia mwana Simba ambaye unaujua mpira au ambaye ulianza kupenda mpira kabla ya vilabu hivi viwili, utakuwa unajua ama unatoa pia credit ama credibility kwa hawa ambao wamefanya ubunifu kwenye hizo jezi pia, si ndio? Jezi mbalimbali ambazo zimepatikana pale. Ni uzi unaozungumziaje, unaweza ukavaa na nguo yoyote ukapendeza kwa mujibu wa Sheria Ngowi. Sawa, sisi tumekupa hapa kupitia kwa Edo Kumwembe, yeye amezungumza hayo, lakini amerejea pia akiwa na timu hiyo. Sasa hizo jezi, unajua watu kama hao bwana huwa wanapata taarifa mapema kwamba huu uzi utatumika hivi ama utakuwa vile pia. Sasa wewe unasemaje? Mipango mipya kabisa klabu ya soka ya Yanga msimu unaokuja ni kufanya biashara zaidi, ndio maana hata Manara yuko pale kwa ajili ya shughuli moja tu, ili kusogeza mizigo iende katika soko kubwa kabisa la kuuza jezi bwana. Sasa yeye kaandika hivyo kwamba unaweza ukavaa barokoa kwa sababu wananchi, sababu tunaambiwa kwamba ama tunahimizwa uviko 19, ili basi uchukue tahadhari, lazima pia uvae barokoa, utumie vitakasa na nini. Sasa mikusanyiko ya watu itakuwaje kwa upande wa wananchi? Ni utani tu kwa namna moja ama nyingine, tumekupa hapa kupitia HTM TV. Asante kwa muda wako.